Siku nyingine nzuri tena kwa sisi wana michezo, tunakutana ndani ya Sports Gear kwa ajili ya kuzungumza kimichezo. Mimi ni Justa Julius ambaye tumekuwa tukikutana hapa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa ndani ya Sports Gear tukiangalia ya kimichezo, iwe nyumbani, kimataifa, huko kote hatuachi kitu. Lakini pia kuna lile kubwa ambalo sisi kwa ujumla wetu PMTV pamoja na Sports Gear ambapo sasa hivi linatukutanisha kwa pamoja, lile la tarehe 25. Mapambano ya kickboxing lakini na boxing kwa ujumla wake. Tunaenda kutazama mapambano makali kutoka kwa watu wakali kabisa wanaotambulika hapa nchini Tanzania. Lakini kwenye ile main card ya Khalid Manja na Mustafa Doto, nao pia tutakuja kufahamu ni nini ambacho wameendelea kujiandaa. Lakini kwa Koi Mzungu na mkali wenu nao pia tunafahamu zile mbwembwe zao ambazo wameendelea kuzionyesha kwenye mitandao ya kijamii na train ambazo wamekuwa wakizionyesha wanafanya kuelekea mpambano huo. Basi tutaenda kuthibitisha hayo yote siku ya Ijumaa kwenye Face Off. Haiwezi kuwa na pambano, haiwezi kuwa na mpambano wote wa ngumi bila kuwa na Face Off. Kwa hiyo hiyo ndio siku ambayo sisi tutaenda kuwatazama. Hiyo sasa ina maana ikiwa ni tarehe 24, ni Ijumaa hii, wote tunakutana pale Magomeni Makanya, uwanja wa Mweka, kwenda kutazama ni kwa namna gani ambavyo mabondia wetu wamejiandaa kwenda kuchuana kwa tarehe ya 25. Hii itakuwa ni bure kabisa, hakuna kiingilio. Jitokeze kwa wingi wa kutosha. Mabondia ni wengi, kwani itashangaa kama mabondia watakuwa wengi kuliko mashabiki wao. Usikubali bondia wako awe na mashabiki wachache kuliko wote. Wewe jitahidi kujitokeza ili pale ambapo bondia wako anapanda ulingoni tu, basi shangwe linakuwa la kutosha kuongeza ile vibe ya kuhakikisha anaenda kupata ushindi tarehe 25. Lakini kama kawaida ndani ya Sports Gear siwezi kuwa mwenyewe. Na leo nimepata nafasi pia ya kuketi na Ayubu Mganda pamoja na Kai Mziwanda. Namuona hapa shabiki wa Simba, lakini pia ni msemaji na afisa habari wa klabu ya Fountain Gate. Tutakuwa naye leo ndani ya Sports Gear. Na kwa leo tuna gia moja tu kale, na kusema hivyo basi tunaipull gia ya kwanza kwa namna hii. Tunaipull gia yetu ya kwanza kali kabisa na gia pekee ambayo tulionayo hii leo kwa kuzungumza naye Kai Mziwanda. Tuna mengi sana ya kuzungumza, tunaipiga Simba, tunaipiga pia Fountain Gate. Yaani leo ni huku na huku, lakini kwa utaratibu Ayubu, si ndio?
Kwa utaratibu.
Kwa utaratibu, tusiumize.
Vigezo na masharti na huu mshono sasa sijui ni operation kubwa, inaweza kawa ni operation ya hernia.
Mshono bado haujapona. Hii ni operation kubwa ndugu yangu, maana huyu mtu kapasuliwa mara mbili.
Ya hernia.
Unajua eh? Yaani mara hizi mara mbili. Sasa hapa tutasubiri na Azam itakuwaje?
La. Ila ile operation ya Waarabu ilikuwa ni operation nzito sana.
Nakubaliana naye. Eti Kai.
Kwa mtazamo wake, lakini kwa mtazamo wangu mimi ilikuwa mechi nzuri.
Kwa mtazamo wake. Okay.
Yeah, na ukicheza na mkubwa lazima siku zote mkubwa ajulikane. Wakubwa walicheza na mkubwa mmoja akaadhibiwa.
Na ukubwa wake ulionekana.
Yes, exactly. Ukiangalia kikosi cha Raja Casablanca wana wachezaji takribani 7 ambao walishiriki nusu fainali ya kombe la dunia. Lakini pia niwakumbushe wana Msimbazi na mashabiki wa soka, Simba kwenye miaka hivi karibuni takriban mechi 25 ambazo tumecheza kwenye ardhi ya nyumbani, kwa maana dimba la Mkapa, mechi 18 Mnyama ameondoka dhidi ya ushindi, mechi 5 Mnyama amedraw, Mnyama amefungwa mechi 2 na Galaxy na Raja Casablanca. Hizo ndio mechi ambazo Mnyama amepoteza. Kwa hiyo binafsi yangu mimi naichukulia kwamba ni mechi ya kawaida. Yeah, lazima ukubali kwa mwana football, lazima ukubali kwamba kuna mahali ulizidiwa. Quality ya wachezaji iliamua mechi. Yes. Kwa hiyo ulikuwa unaona sisi ambavyo jinsi ambavyo tunacheza. Tunashambulia, lakini Raja walikuwa kwanza wamerelax. Ni like kama wao wako nyumbani. Yes. Kwa hiyo lazima ukubali kwamba umecheza na timu kubwa, na si timu kubwa, timu bora barani Afrika ambayo kwenye linki za CAF iko nafasi ya pili. Simba kwenye linki ya CAF iko nafasi ya 12. Si umeelewa? Yeah. Kwa hiyo lazima ukubali, na sisi tumekubali kama wana Simba. Sisi hatunaga kona kona. Sisi ni watu wa football, hatunaga mbambamba. Yes, kwa hiyo ukisema mshono na nini.
Lakini Kai, msemo wa kwa Mkapa hatoki mtu ilikuwa hauangalie huyu ni mkubwa, huyu ni mdogo.
Yeah. Okay. Yes. Yeah.
Yeyote anayekuja kwa Mkapa, Al Ahly alikufa pale pale, na ubora wa Al Ahly sio wa kupingika barani Afrika.
Kabisa. Yeah.
Lakini kwa Raja imekuwa tofauti. Hauoni kama hii ni mwanzo sasa wa ile mentality ya kwa Mkapa hatoki mtu ikawa ndo mwisho wake?
Nafikiri si mara ya kwanza Simba kufungwa kwenye dimba la Mkapa.
Yeah.
Simba alifungwa na Galaxy ambayo ilimfunga Simba alishinda ugenini kwa goli 2-0.
Simba alifunga ugenini ya.
Just imagine. Lakini ikaja ile game na nakumbuka kipindi hicho ndo natangazwa rasmi kama mhamasishaji wa Simba. Watu wanasema nikaingia na kigundi. Of course ni kipindi ambacho pia niliishi maisha magumu kidogo kiushabiki. Simba ikaja kupoteza kwa goli 3-1. Yeah. Kwa hiyo si mara ya kwanza. Lakini unavyozungumza kwa nini Al Ahly alikufa? Al Ahly sio mara ya kwanza kukutana na Simba. Tulishakutana naye takriban mechi 2 mfululizo. Tunawajua, tunawaelewa. Raja Casablanca ni kwa mara ya kwanza amekanyaga kwenye ardhi ya dimba la Mkapa. Lakini nakuahidi ikitokea, kwa sababu imani yangu kubwa, kwanza Simba anaenda kutoboa robo finali. Lakini ikitokea Raja Casablanca tukapangwa naye tena, basi atatueleza zile goli 3 alitufunga vipi.
Kuna kitu umenishtua hapo ulivyosema ikitokea tunaenda kutoboa, kabla hujasema robo finali nikajua nataka useme mnaenda kutoboa kwa Raja mkiwa ugenini.
Kimahesabu yetu sisi kama Simba tunazipigia mechi 3. Naamini kwenye kundi letu Raja anaweza akatufunga timu zote ambazo tumepangwa nazo zote, kutokana na kwanza lazima ukubali quality.
Okay. Kwa hiyo alama za ugenini tayari za kwa Raja tumesha.
Sisi mechi zetu ni 3. Mechi ambayo inakwenda kuamua Simba ataenda robo finali ama ataendelea kubaki kwenye ligi ya ndani ni mechi dhidi ya Vipers, ambayo Simba anapaswa kushinda mechi zote mbili. Anapaswa kushinda ugenini, anapaswa kushinda nyumbani.
Na mechi ya kwanza ni ya ugenini.
Na ukiangalia jinsi ambavyo Vipers, kiwango cha Vipers ni wa kawaida, si wa kutisha, ni wa kawaida sana. Lakini pia ukikiangalia kiwango cha Horoya, sisi kule tumecheza nao ugenini, tunaweza tukasema ni bahati, japokuwa kwenye mpira wanasema hakuna bahati mbaya, one mistake one goal. Yeah. Kwa hiyo binafsi yangu mimi nina imani kama Simba ataenda kushinda dhidi ya Vipers, basi mnyama anatoboa robo finali. Una swali kaka?
Okay.
Kuna kikosi hicho katika klabu ya Simba ambayo inaweza kuifanya timu ikafika robo finali.
Nafikiri mnyama wakati anaingia hatua ya makundi alikuwa na wachezaji hao ambao wapo. Yes, kwa hiyo
Kwenye kufuzu sasa.
wakati anaingia hatua ya makundi alishinda ugenini, akashinda na nyumbani. Mimi ninachokiamini mimi, kwanza tukubali mechi ya Raja Casablanca, wachezaji wetu hawakucheza kwenye morali, cha kwanza, lakini pia quality ya wachezaji ilikuwa inazidiana. Tukija sasa kwenye mechi yetu, unaniuliza unahisi Simba kwa kikosi, mimi naamini sana kwenye ubora wa mnyama. Siangalii yupo nani. Ukitaka kujua kwamba Simba anakwenda kufuzu hatua ya robo finali akiwa na John Raphael Bocco ambaye leo hii ndio mtu ambaye anapelekwa sana masimango, lakini pia akiwa na Johnny Baleke ambaye inawezekana kwenye mechi ya Horoya hukumuona sana, lakini katikati akiwa na Sadio Kanouté na Mzamiru Yassin, basi Simba anakwenda kufuzu hatua ya makundi. Yaani mimi naamini kwenye ubora, kama wachezaji watakuwa na ile spirit. Unajua Yanga juzi ameshinda, kwa kwanza wachezaji walikuwa na spirit ya kupambana. Yaani walikuwa wanaonyesha kwamba yes, tunataka kitu fulani. Japokuwa wao wamecheza na TP Mazembe ambayo kwangu mimi naiona kama Tip Top Connection ya kawaida. Umenielewa? Ni timu ambayo ukiangalia kwenye linki za FIFA iko za CAF iko nafasi ya 15. Umenielewa? Ambayo hata mimi nimemzidi kwa ubora. Sijui unaelewa. Ile TP Mazembe ya miaka 2018, 2008, 2000 na ilikuwa ni exact, ilikuwa ni TP Mazembe fulani tishio barani Afrika.
Na 2010, yes.
Yaani mtu akisema tunakwenda kucheza na TP Mazembe, kwanza ni lazima ujipange. Sasa TP Mazembe imecheza juzi ni ya kawaida. TP Mazembe amecheza na Azam kwao, mechi ya kirafiki na Azam ameshinda. Unaelewa? Kwa hiyo unaweza ukatazama ubora pia unapungua na ni kawaida kwenye hizi timu. Iangalie Manchester United. Kwa hiyo viwango vinapungua. Iangalie Liverpool, japokuwa ndo timu yangu, lakini iangalie jinsi ambavyo ina score sasa hivi, jinsi ambavyo ina survive kupata matokeo, jinsi ambavyo ilikuwa mwanzo. Ile ya kina Sadio Mane, wakati hajaondoka, iangalie. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwenye football. Ukiwa mwana football lazima uelewe hizi nyakati lazima zitokee kwenye mpira. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Simba ile ya kina Luis Jose Miquissone sio Simba ambayo ipo sasa hivi ya kina Johnny Baleke, lakini Simba ikiwa na spirit, Simba hajafa.
Yeah.
Simba amejeruhiwa na Simba anaweza katibiwa na akarudi kwenye uhai wake, kwenye hali yake ya kawaida. Anatibiwa vipi? Ni lazima akashinde na Vipers.
Umezungumza kuhusiana, umesema michezo mitatu ambayo mnaenda kusanya alama.
Yeah.
Vipers nyumbani na ugenini, na mchezo mwingine ni
Anafungwa tu, anapigwa kama dua.
mchezo mwingine ni kwa nani?
Oroya anakuja nyumbani.
Ohoroya.
Oroya tuseme tu ile ilikuwa ni bahati, kwa sababu ukiangalia hata mechi yao tumecheza nao nyumbani kwao, ball position nimemiliki mimi, shoot on target nimepiga mimi, shoot off target nimemzidi mpaka mashuti ambayo hayajalenga lango. Kwa hiyo yeye alitumia chance ambayo amepata, ambayo ulikuwa ni mpira wa kona bila shaka. Yes, ndio chance ambayo ametengeneza na ameweza kupata ushindi. Lakini tukirudi sasa kwa Mkapa, yani labda aombee mnyama afungwe na Vipers, lakini mnyama akishapata ushindi kwa Vipers akiwa ugenini Uganda pale, nchi ya karibu tu, sisi wengine tutaenda, basi ni rahisi mno mnyama kutoboa kwenda robo finali.
Haijawahi kutokea Simba kupoteza michezo miwili mfululizo katika Champions League na kombe la shirikisho.
Yeah.
Hii haiwezi ikawa ina athari kisaikolojia kwa wachezaji.
Athari za wachezaji inakuja baada ya kwanza, sisi mashabiki ndio wenye timu. Sisi of course sasa hivi mashabiki wengi wapo kinyonge sana. Mashabiki wa Simba
Mashabiki wenyewe tu kwanza wameshaathirika kisaikolojia.
Wamevurugwa.
baadhi wana football tuko sawa tu. To me niko fresh, yani I don't care. Yeah, japokuwa ile siku ya kufungwa 3-0 ile kidogo ilikuwa mbaya.
Mama Boko anasema ana silesi.
Tulichelewa kurudi nyumbani wengine yani of course sisi watu wengine ambao watu wanatufahamu tayari, na uzuri ni kwamba mwenye nyumba yangu pia ni Simba, kwa hiyo tulikuwa tunauguza maumivu.
Nyumbani unaingia kwa kuvizia hiyo.
Lakini sisi watu ambao kidogo watu wanatufahamu, hata tukipita mitaani hivi ni kero, yani unajua ile kolo huyo, lakini sisi tumeshazoea hizo changamoto. Yeah, tunaweza kukabiliana na vitu vidogo sana hivyo, kwa sababu sisi wenyewe pia ni wakali wa kuamua. Na tuwashukuru tu mashabiki wa Yanga, ni vile hawawezi kuwacharua watu. Sisi tulifungwa, ila wao walivyofungwa sisi ndio tunaonekana tuna power kubwa sana ya kuwatania wao. Wao wamekosa watu wa kuwatania zaidi.
Okay.
Ndio maana kidogo maisha pia yamekuwa, ila tu cha msingi ndugu zetu wabadilishe jezi.
Lakini Kai, tunaizungumza Vipers, naona kama unaizungumza Vipers kirahisi sana.
Yeah.
Vipers kihistoria inaweza isiwe imefanya makubwa au ligi ya Uganda kwa ujumla, lakini kwa hivi karibuni ligi ya Uganda ni moja ya ligi ambazo zinachipukia kufanya vizuri sana barani Afrika.
Kabisa.
Yaani tukizungumza ligi ambazo kwa sasa zinafanya vizuri, Uganda huwezi kuiacha.
Yeah. Yeah.
Yaani huwezi kuiweka pembeni kutokana na mikakati ambayo imeiweka kuhakikisha soka lake linazidi kukua. Sasa uone kwa faida hii ya ligi yao kuwa vizuri, na tutakumbuka pia Chan, Chiachi walikuwa Chan na watu tulikuwa tuna matumaini makubwa sana kutoka kwa Uganda.
Yes.
Huoni kama hii inaweza ikawa challenge kwa Simba ukilinganisha ligi ya Uganda na ligi ya Uganda, ligi ya Uganda na ligi ya Tanzania?
Kwanza sheria ya mchezo wa mpira wa miguu, ukiwa mwana football, kitu cha kwanza lazima umuheshimu mpinzani wako no matter what. Anashika mkia, anaongoza ligi, yuko kwenye linki ya kati ama yuko kwenye hali mbaya. Yaani mchezo wa mpira, kitu cha kwanza lazima uwe na heshima. Kwa hiyo sisi licha ya Vipers kuwa labda wa kawaida au tuseme ligi yao ndio inachipukia na nini, sisi tumeshavuka huko kwenye kuchipukia. Sisi tuko kwenye njia nyingine kabisa. Sisi tutakwenda kwa kuwaheshimu. Nidhamu ya mchezo, sehemu yoyote, mahali popote, kazini, wapi, ukikosa nidhamu huwezi kuimprove. Kwa hiyo binafsi yangu mimi naamini kwamba tunakwenda kucheza na Vipers ambao wapo kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kuna utofauti kati ya ligi ya mabingwa na ligi ya watu ambao wamefeli. Ni kama Menkwa. Ndugu zetu wako Menkwa.
Do.
Kwa hiyo mkitufananisha nao pia mnatukosea heshima.
Yeah.
Mimi nafungwa na Raja Casablanca, yeye anampiga na TP, anampiga Tip Top Connection, hamna TP Mazembe pale
Wow.
Mbona Ayubu kama umekubali?
kati.
Yeah, no, sijakubali. Kuna kitu ambacho nilikuwa nakifikiria kichwani. Najaribu kufanya mlinganisho wa Kikosi cha Simba ambacho kimefanya vizuri kimataifa ndani ya miaka 5 na hiki cha sasa kiko sawa ama kuna quality imepungua?
Kwanza lazima tukubali ipo quality ya wachezaji ambayo imepungua. Kwanza wachezaji wetu ambao tupo nao sasa hivi, quality ya mchezaji mmoja mmoja kwa uchache wake imepungua. Lakini linapokuja swala la Simba kutaka kufuzu hatua ya robo finali, tena Simba akiwa ametoka kujeruhiwa, na hiyo action tunaionyesha leo pale kwenye dimba la Mkapa. Tuseme tu wauza ukwaju, wauza ubuyu wamejichanganya, wamemkuta Simba ametoka kwenye maumivu, kipigo cha goli 3 tukiwa nyumbani, basi hasira zetu tutamalizia, na tukikumbuka nyuma kwamba kwenye mzunguko wa kwanza wametufunga pia vile vile. Kwa hiyo tuna hasira mara mbili. Kwa hiyo mimi binafsi yangu naamini kwamba Simba ikiwa inataka kitu fulani, sio, umenielewa, basi ikiunganisha ile nguvu moja, Simba inakwenda kutoboa
Mpira unaangalia vitu vingi unajua.
Simba
kabisa.
Yaani unavo mchezaji pale anavyoingia dimbani, kuna vitu vingi sana tunaviangalia.
Yeah.
Tunaangalia kwanza mentality yake kwa wakati huo yukoje. Tunaangalia fitness yake yukoje. Halafu baada hapo tunaangalia mashabiki nje wanamtazama vipi yule mchezaji anayeingia. Mpaka sasa tunavyozungumza, mentality ya Simba imeathirika kutokana na kupoteza michezo miwili. Tukiangalia fitness ya Simba, sina uhakika sana baada ya kupambana kutoka kupambana tu hivi juzi, leo anaenda kukutana na Azam, moja ya timu ambayo anafahamiana vizuri, moja ya timu ambazo imekuwa ikichallenge Simba kwa kikubwa, kwa upande mkubwa tu. Lakini pia kwa upande wa mashabiki, sina uhakika sana na mashabiki wa Simba leo kutokana na lile jeraha ambalo tayari wamelipata kutoka kwenye mechi mbili.
Mimi nafikiri mnatukosea heshima sana. Sisi hatupendi kufananisha na mashabiki wowote wale, ukizingatia level ya mashabiki. Mashabiki wa Simba ni wengi wao ni masupperstar. Na of course ni watu maarufu.
No.
Superstar nako ni kipengele, watu maarufu. Yes, wakina sisi ambao wao ni mashabiki wa kawaida ambao hata Instagram wenyewe kutumia ni kipengele. Sisi tumevuka huko, tumeshatoka huko. Tunauelewa, tunaelewa nini maana ya mpira. Wasiwasi wako ni kwamba mashabiki je, watakwenda uwanjani kusupport? Lakini je, wachezaji watarudi kwenye fomu yao licha ya kupoteza? Mimi naamini mchezaji ni mfanyakazi, anajua nini ambacho anatakiwa kufanya kwa wakati gani. Kwa hiyo lililopita limepita. Watu wa football wanakuambia hili limepita, tunatazama ambalo linakuja.
Linakuja.
Sisi mashabiki kazi yetu ni moja. Shabiki alipi mshahara, shabiki alipi posho, shabiki kazi yake yeye, malipo yake ni kuona timu inapata vikombe, ni kuona timu inashinda, ni kuona timu inapata matokeo mazuri. Hayo ndo malipo ya shabiki. Sisi jukumu letu ni moja, yani timu imefungwa, timu haijafungwa, timu imeenda hivi, timu haijaenda hivi. Sisi jukumu letu ni kuhakikisha tunakwenda uwanjani, full stop. Yani iko hivyo. Sisi hiyo ndio kazi yetu. Kwenye timu kila mtu ana kazi yake. Kila mtu ana majukumu yake. Majukumu yetu sisi ni kwenda uwanjani kuishabikia timu yetu.
Inakuuma kuona kikosi cha majirani zenu, watani wenu kimeimarika sana, kwa sababu ndani ya misimu mitatu hawakuwa na hii timu shindani leo ambao wanao sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Kuna namna yoyote ambayo nyinyi mashabiki wa Simba wamesema no, tunahitaji kufika pale Yanga walipo?
Hapana. Sisi hatuhitaji kufika Yanga walipo kwa sababu Yanga wako sasa tunafikaje sisi kombe la shirikisho kaka? Hatuwezi tukahitaji kufika.
Mabingwa wa ligi ya Tanzania bara msimu uliopita na wanaongoza ligi,
Na sisi tulikuwa mabingwa mara 4 mfululizo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo
ila wao walitamani kufika Simba walipofika wakaimarisha kikosi chao.
na sisi hatuwezi kutamani wanapofika wao kwa sababu sisi tumewazidi. Tumewazidi. Mimi nina robo finali 3 za ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kwa nini nitamani yeye alipofika? Yeye ana robo finali ngapi? Ana hatua ya makundi, ndio kombe la shirikisho. Hakuwahi kuingia hatua ya makundi ya barani Afrika, mabingwa barani Afrika, kombe la mabingwa barani Afrika toka karne ya 20 huko, toka karne ya 21 bro. Sasa unaniambiaje mimi leo ambaye na robo finali 3 za kombe la mabingwa barani Afrika na mtu ambaye unanilinki na mtu ambaye hakuwahi kuingia hatua ya makundi toka yani niseme mtu anaweza ni umri wa mtu. Sio, unanielewa? Kwa hiyo yani huwezi kutufanani kaka, unafanisha pilau na kande. Hebu kidogo tutake raha. Yaani sisi tutake kuwa kama Yanga. Vitu vingine bwana, hebu vipunguze bwana. Msikubali. Kwa nini mpira si ni mchezo wa wazi? Mpira unachezwa hadharani. Rekodi za mpira zipo. Na watu wanasema rekodi zimewekwa ili zivunjwe. Na sisi wana Msimbazi tunakwenda kuivunja rekodi Rekodi ya kwa Mkapa afungwi mtu imevunjwa, lakini tunakwenda kuandika historia mpya. Simba anakwenda kufuzu akiwa amepoteza mechi mbili mfululizo, akiwa mkononi ana mechi 4, lakini sisi tunahesabu tuna mechi 3. Ya Raja tuihesabu.
Kipi kwako kinakuwa kina furaha zaidi? Kutoa ubingwa ama kumfunga mtani wako wa jadi?
Mimi nafikiri wao ndio target yao ni kumfunga Simba. Katika hivyo vitu vyote ambavyo umezungumza, bado hakuna kitu ambacho kinaweza kunipa furaha. Furaha yangu ni kuiona Simba ikienda kufuzu hatua ya nusu fainali siku moja kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba kuingia hatua ya robo fainali is not big story. Ni jambo la kawaida.
Okay.
Ni kama huyu kwa mgonjwa. Ni kama unauliza sio story, yani kama unauliza vumbi kwenye gala la mkaa.
Na kuchukua ubingwa pia sio issue.
Yaani vitu lazima utakutana nalo. Sasa vitu vidogo sisi hatuwezi tukawaza huko. Yaani furaha, yani ikitokea Simba ametinga tu ya nusu fainali, Yanga atachukua ubingwa mara 10 mfululizo. Wala sitojali.
Hebu tuizungumze Simba na Azam leo.
Yeah.
Unaitazama wapi Simba anavyoenda kukutana na Azam? Azam ambayo ina morali ya kutosha kuelekea kwenye mchezo huu, ingawa kocha amesema, amezungumza kwamba mchezo unaweza kuwa mgumu kwa upande wao, lakini Simba ambayo hali yake hii tunaifahamu na kocha amezungumza kwamba alikuwa anahitaji muda zaidi wa kukutana na timu na huo muda yeye hajaupata baada ya kuingia, tangu aingie kwenye timu ni mechi baada ya mechi baada ya mechi.
Yeah. Nafikiri kwanza itakuwa mechi kwanza the big match. Yeah, wanaita dabi ya Mzizima.
Mzizima dabi ya.
Mzizima.
Kwa hiyo ni big match kuliko Yanga na Simba.
Yes. Ni mechi ya kawaida sana. Labda kwa wao wanachukulia Simba na Yanga ni mechi kubwa. To me ni mechi ya kawaida. Hata ya Azam ni mechi ya kawaida. Yaani ni kama tunavyocheza na Kagera Sugar na Coastal Union, Mbeya City, ni vitu vya kawaida. The big match ilikuwa ile ya Raja Casablanca tukapigwa. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri yenye ushindani ukizingatia mnyama ametoka kujeruhiwa, lakini pia Azam mimi nawafananishaga kama mapilipili hoho. Yaani makubwa lakini hayawashi. Yaani kama toto fulani la kishua. Yani mtoto fulani hivi wa kishua, yani anapata kila kitu na nini, lakini shule anapata zero.
Hiyo ni
Ndio kama Azam FC, of course, pilipili hoho aliwashi, watu wana kila kitu.
I say.
Yaani kila kitu. Yaani ambia Azam anakosa nini?
Una bodyguards?
Sio bodyguard mimi, anatembea.
Unatembea na bodyguard?
Sitembei na bodyguard na hakuna shabiki yoyote wa nchi hii atanisumbua mimi.
Haya, sawa.
Hakuna. Yes, mpira si ugomvi. Nilete hoja mezani tuzungumze. Ukileta
Ikatokea mmepoteza dhidi ya Azam.
ikatokea, lakini haiwezi kutokea sasa.
Yes, ikatokea sawa, ikatokea kwa mfano tunazungumzia probability.
Haitokei.
Ikatokea mmepoteza dhidi ya Azam. Inaweza ikaharibu utulivu kwa kiasi gani kwenye kikosi cha Simba?
Itaharibu utulivu kwa kiasi kikubwa kama ikitokea tukipoteza, japokuwa mimi sisemi tutapoteza, kwa sababu hii ndio mechi kwanza inakwenda kurudisha morali ya wachezaji, lakini hii ndio mechi ambayo pia inakwenda kurudisha morali ya mashabiki. Mashabiki wengi ni kama wamekata tamaa hivi, hawana furaha. Of course hatuna furaha kwa namna moja ama nyingine, na ukizingatia kwamba Mengo juzi kashinda, basi ni kama kidogo yani mambo yamekuwa magumu. Yani shoti hii wiki ni ngumu.
Unamwamini Robertinho?
Exact. The big coach, professional coach, mwalimu ambaye ana mipango. Yes. Ili uwe mwalimu bora lazima uwe na game plan, kwa maana ya kwamba ukitazama game ambayo tulicheza na Mbeya City, alitoka Clatous Chota Chama, akaingia Pape Ousmane Sakho, akaingia na Kibu Denis bila shaka, ndio? Yes, akaingia na Kibu Denis. Baadaye game ikabadilika, Mnyama akaondoka na ushindi. Japokuwa ni game ambayo ilizua mjadala mkubwa, kwa nini Clatous Chota Chama ametoka. Mwalimu ambaye pia ana uwezo wa kufanya maamuzi magumu kwamba yeah, mimi ni mwalimu professional, naweza kufanya chochote. Yes, kwa wakati wowote.
Okay.
Yeah, so mimi namwamini.
Hebu tuizungumze Fountain Gate sasa. Maendeleo ya Fountain Gate mpaka sasa hivi yakoje? Fountain Gate, yes, Princess of course tunaizungumzia.
Princess, ndio? Yeah.
Ni muhimu kuiongeza Fountain Gate Princess.
Yeah.
Okay.
Mpaka sasa hivi ule ushindani ambao Fountain Gate ilikuwa nao misimu miwili msimu uliopita, tunaona kama sasa hivi imeanza kwa ari ya chini zaidi.
Fountain Gate Princess.
Yes, Fountain Gate Princess.
Okay, Fountain Gate Princess kwanza iko nafasi ya 3 bila shaka kwenye ligi kuu ya wanawake. Anachonizidi Simba Queens ni alama 2. Anachonizidi JKT Tanzania ni alama 1. Swala la kiushindani, kama kuna timu ni tishio kwenye ligi kuu ya wanawake Tanzania bara basi ni Fountain Gate. Miamba miwili ya Kariakoo. Ukitoa, sitaki kumzungumzia sana Yanga kwa sababu Yanga ni tunampiga tu muda wote. Na mechi ya tarehe 9 mzunguko wa pili tunakwenda kuanza dhidi ya Yanga na anakuja kwenye makao makuu yetu ya nchi. Mechi ya kwanza mzunguko wa kwanza alikufa pale kwenye dimba la Uhuru akiwa yeye ni mwenyeji. Mnyama anamuogopa sana Fountain Gate kuliko timu yoyote.
Simba anaiogopa Fountain Gate Princess.
Na mlishinda mechi yenu ya kwanza.
Exact. Na mechi ya kwanza dhidi ya mnyama tulifungwa 2-1,
Well, yeah.
Yes.
lakini vita yangu mimi na wao, vita yetu sisi na wao haijamalizika kwa sababu tunakutana kwenye ardhi yetu ya nyumbani. Mechi dhidi ya Yanga, mechi dhidi ya Simba, mechi dhidi ya JKT Tanzania Queens, ambao hizi ndio top 4 za timu bora za wanawake Tanzania ligi kuu. Kwa hiyo zote tunacheza kwenye ardhi ya nyumbani. So mimi na Simba Queens, sisi na Simba Queens vita haijamalizika.
Haijaisha.
Yeah.
Unawaahidi nini mashabiki wa Fountain Gate Princess sasa ambao wanatamani kuiona Fountain Gate na yenyewe ifike levels ambazo imefika Simba za kucheza kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika?
Watu wanasema kuiga kizuri sio dhambi. Moja kati ya kitu ambacho ni target yetu sisi kama matajiri wa soka ni kufikia level ambayo labda amefika Simba, aidha kupita malengo. Yeye ameishia nusu finali bila shaka.
Yeah.
Itakuwa vizuri kama sisi kama Fountain Gate Princess tukiwa wa kwanza kuleta kombe la mabingwa barani Afrika kwa mara ya kwanza. Inawezekana kwa sababu tumefanya usajili mzuri sana. Lakini pia cha kuahidi mashabiki wa Fountain Gate Princess wa support timu. Na napata faraja sana nikiwa napata airtime kama hivi kwa waandishi wa habari, lakini pia wanajua kwamba ni mshabiki nguli wa Simba, lakini pia ni afisa habari wa Fountain Gate Princess. I feel proud. Hongereni pia PMTV kwa kuliona kwamba hata soka la wanawake linastahili kupewa heshima na kusapotiwa. To me, I feel happy na nawaahidi tu mashabiki 2022, 2023 sisi ndio mabingwa.
Burudani. Okay, tutasubiri kuona.
Yes.
Huyu ni Kai Mziwanda, lakini pia tuko na Ayubu Mgando, mimi ni Justa Julius. So tunaendelea kuzungumza yale ya tarehe 25, tukiangazia zaidi mpambano ambao tunaenda kutazama kati ya Koi Mzungu na Mkali Wenu anaingia dimbani kuchuana, lakini vile vile tunaenda kumtazama pia Khalid Manje, lakini vile vile akichuana yeye na Mustafa Doto, wanaenda kuchuana sasa hii ikiwa ni pambano la main card.
Mustafa Doto.
Lakini lile kubwa kabisa tunaenda kutazama pia ni Ijumaa hii ndio face off. Kwa hiyo nategemea Ayubu na Kai Mziwanda msikose pale.
Tutakuwepo pale.
Mimi si mitaa yangu ile.
Mitaa yako pale, uwanja wa Mweka pale.
Utawala mwingi.
Basi tutakutana wote pale, tujaze nyomi, alafu pale bondia wako anapojitokeza unahakikisha shangwe linakuwa nyingi sana ili kumuongezea ile vibe.
Karibuni.
Tarehe 25 aweze akapambane kwa uzuri kabisa. Ticket unazipata Mac Juice na Azura Beach kwa shilingi 20,000 kawaida, huko VIP ikiwa ni shilingi 50,000. Endelea kusubscribe PMTV.